Kama anashuka atakujaje? Maana hapo lazima tujue atatumia gari gani. Atakuja na beast ile ya Pep kule, ama atakuja na gari gani? Lazima tujue atakujaje. Mwalimu, Waibrania 10:5, sikiliza, anapokuja anatumia gari gani ili umwelewe huyu Mungu tunayemwabudu kule kanisani wenu.
Nipo.
Kama mnaona hawezi, sawa, hatuwalazimishi, lakini tunawafundisha imani yetu. Tunaposema anastahili, msitudharau wala msitukejeli, ni imani yetu. Mwalimu, Waibrania 10:5.
Ibrania 10:5 inasema
Hoja hizi ambazo ni za zamani wala hazina matusi.
Biblia Takatifu.
Inasemaje?
Kwa hiyo japo ulimwenguni asema
Ajapo ulimwenguni anasema
dhabihu unatolewa hukutaka,
dhabihu na matoleo hakutaka, lakini mwili
lakini mwili uliniwekea tayari.
tayari. Kwa hivyo anapokuja ulimwenguni hana haja na dhabihu wala sadaka, na ndio maana walimu wakija hapa wanasema anataka rehma, hataki sadaka. Kwa hivyo anapokuja ulimwenguni kuna kitu alijiwekea tayari. Kitu gani alichojiwekea tayari? Mwili. Sasa jiulize, ni mwili gani huo? Ikiwa mzee shehe anaweza jimitilisha akaingia kwa paka na akawanga, shehe ana uwezo wa kuingia kwa paka awange. Leo mnamdhalilisha Mungu kwamba hana huo uwezo. Kama kishehe, steji ya paka si unaikumbuka kule Mtopanga enzi zetu? Kipaka kiliingia kwa nyungu kikang'ang'ana we, kikang'ang'ana we, hakitoki. Kumbe ni kashehe fulani kazeka msikiti fulani pale Mtopanga pale Bamburi. Sasa kama hawa wana uwezo huo, huyu Mungu anashindwa. Sasa Mungu anasema anapokuja kuna mwili alijiwekea tayari. Mwili wa nane? Waebrania hiyo 10, nenda aya 19.
10:19 Ibrania inasema hivyo kwenye kuandika.
Soma.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kuipigania kupaingia patakatifu
Basi ndugu, Safi. Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile
kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya,
njia ile
aliyotuanzia
aliyotuanzia iliyo mpya, Safi, iliyo hai
iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia,
ipitayo katika pazia, yaani
yaani mwili wake.
ndiyo wake. Kwa hivyo huu mwili ulitumika kama pazia. Unapoangalia pazia pale pale Mariakani Stage View, kuna pazia imewekwa kuziba jua. Unaona nini? Unaona pazia. Kilichoko ndani ya pazia hujui. Sasa huo mwili ulitumika kama pazia, na ndiyo maana Wakorintho wa pili 5 aya yake ya 18, alafu tuhamie kwenye Qur'ani sasa. Tuseme Qur'ani ilitusaidia zaidi kabisa kumwelewa Yesu ni nani.
5:10 ngapi?
Ya 18 inasema lakini
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
lakini vyote vyatokana na Mungu
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake
na nini? Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye ya nini?
kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho,
Alitupa huduma ya upatanisho huyu Mungu. Aha.
yaani
Yaani ndiyo alikuwa wapi?
Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Ya Kristo. Aha.
Inazidi kusema akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake
Hey. Na nini? Kumbe Mungu ile pazia aliposema mwili alijiwekea tayari. Mwili huu unaitwa mwili wa nani?
kwa Kristo.
Wakolosai, mwalimu tusiandike na mate na kalamu iko. Wakolosai 2:17
2:17 Kolosai inasema kwa wale wenye kusikiza, mambo hayo ni kivuli cha mambo yajao, bali
inasemaje? Aha. Mambo hayo bali ni wa nani? Ni wa nani?
mwili ni wa Kristo.
Basi kwa hivyo mwili aliyojiwekea tayari ndio unaitwa Kristo.
Imani yetu ndani ya Biblia sio yako, yetu inaufananisha na pazia. Kwa sababu gani? Angeshuka mwanzo kama vile wana wa Israeli wangetaka kumuona macho kwa macho, kingekuwaje?
Wangekufa.
Lakini alipoahidi mwenyewe anakuja, anasema ni japo ulimwenguni dhabihu na matoleo sikutaka, lakini mwili nilijiwekea tayari. Na ndiyo maana dakika 3 sasa, wacha nihamie kwa Qur'ani. Lakini kabla sijasoma aya ya Qur'ani, nipigie Danieli 7:13 alafu nihamie kwenye Qur'ani nimalize hoja yangu. Hiyo ndiyo imani yangu. Wewe kama huitaki baki na yako kwamba oh Mungu gani kwenda chooni, oh Mungu gani sijui alikula akaenda choo, hiyo ni yako. Danieli 7:13.
Hii ndio imani yetu. Safi tu.
Tembea.
Nikaona katika njozi za usiku
Danieli nabii. Sasa kama yeye pia ni muongo, mtakuja sema, anasema nikaonyeshwa katika njozi ya usiku,
na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu
na huyu mmoja aliye mfano wa mwanadamu
akaja pamoja na mawingu ya mbinguni,
akaja pamoja na mawingu ya mbinguni,
akamkaribia huyo mzee wa siku,
akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme,
akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na ufalme, ili watu wote wa kabila zote
ili watu wote wa kabila zote
na taifa zote na lugha zote
na
wamtumikie.
wamtumikie.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambao
ambayo hayatapita kamwe,
hayatapita kamwe, na ufalme wake
na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Safi. Kwa hivyo Danieli anasema niliona mmoja aliye mfano wa mwanadamu akija na mawingu ya mbinguni. Sasa tunauliza Qur'ani, maana sisi hatungejua hizi sifa zote kwamba Yesu zimemlimbikizia, isipokuwa Qur'ani ilikuja kuhakikisha. Mwalimu, Suratul Haq, kuna mmoja anakuja na mawingu.
Nipo.
Huyu nani?
Sura
Qur'ani ilimuita jina lake kabisa, akampa cheo. Sisi tulikuwa tunajua anaitwa mwana wa Adamu, atakuja na mawingu ya mbinguni pamoja na malaika. Ukisoma Mathayo 25:19 kuendelea, anaitwa mwana wa Adamu. Sisi tulikuwa tunajua tu ni mwana wa Adamu. Qur'ani ikatufungua macho tukajua kumbe huyu mwana wa Adamu anayekuja na mawingu, Qur'ani imempa jina zuri. Sura ya Haki, mwalimu, 69 aya yake ya 13 nimalize.
69:13 nimefika.
Inasemaje?
Wale wenye
Kuna mmoja anakuja na mawingu huku Waislamu, ana jina maalum Qur'ani imempa. Mkipata shauri yenu, hatuwalazimishi. Nasikia nimegeuza sauti kama ya Kindiki. Twende.
69:10 ngapi? 13. Inasema hivi: na litakapopulizwa baragumu,
Aha. Litakapopulizwa baragumu. Maneno haya yako katika kitabu cha Mathayo 25:31.
mpulizo mmoja,
Siku ya Kiyama Yesu anasema, anajiita mwana wa Adamu ndani ya Biblia kwamba atakuja na malaika zake. Sasa kama ni mtume peke yake, nani alimpa idhini ya kukamata malaika aje nao? Hiyo swali jiulize. Qur'ani inasema mwenye amri ya kutuma mitume baina ya wanadamu na malaika ni Allah. Sasa huyo alipewa na nani haya mamlaka ya kubeba malaika? Yesu. Qur'ani inamtaja vizuri kwamba atakuja na mawingu ya mbinguni, lakini anapokuja kwanza ana jina maalum. Hebu soma hiyo.
litakapopulizwa baragumu,
Litakapopulizwa baragumu,
mpulizo mmoja tu, wakafa viumbe vyote, na ardhi na mlima ikaondolewa na ikavunjwa mvunjo mmoja.
aha, twende, aha, hey, ndio safi, hey,
Siku hiyo ilo tukio litakuwa limekwisha tokea, nayo ndiyo kiama.
nalo ndiyo nini? Twende baba.
Inazidi na kusema hivi: na mbingu
Aha, changamka msomaji. Hey.
zitapasuka, basi siku hiyo zitakuwa dhaifu kabisa, na malaika watakuwa kando mwake.
Aha, basi siku hiyo safi, malaika watakuwa kandoni mwake. Hizo mbingu siku hiyo ni siku ya Kiyama, na anayekuja siku ya Kiyama Biblia ilisema ni mwana wa Adamu.
Hizo mbingu
Qur'ani inatuambia kuna mmoja anakuja na malaika. Nani?
Inazidi kusema hivi. Na malaika wa namna nane watachukua kiti cha enzi
Wa namna nane watakichukua kiti cha enzi cha nani?
Cha Mola wako juu yao.
Biblia inasema mwana wa Adamu atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, huku ni Mola. Sasa pingeni wenyewe, Qur'ani ilikuja kusadikisha aliyokuwa kule. Pingeni wenyewe, sisi hatuna kifua. Nyinyi simameni mseme Mungu gani anakula kwenda choo, kazi yenu. Hiyo ndiyo imani. Qur'ani ilitusaidia. Yesu anastahili kwa sababu atakapokuja sio mwana wa seremala mwanangu. Kidume kitapeperusha, kitafufua wanaume.
Kwanza
Ishaq Sasaka. Nafikiri ni muda wa kuweka sawa zile sehemu alizopita. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambayo ametupa ya Uislamu. Mada nilitangaza jana, nikasema leo tunafanya mada dini ya haki. Akaja mwalimu wa Kikristo akasema hapana, naomba tutoe mada ya tauhidi. Sasa mwalimu amekuja hapa akasahau, amekuja na hasira ya Sasaka, sijui jana amenifikiria nini. Amekuja kuliko astake kwa mada atueleze kwanza tauhidi ameitambua Kiarabu, maana yake hajui. Maana mada ambaye amepiga hapa na title ya mada hasielewani. Tauhidi maana yake monotheism, oneness of God, kwamba Mungu ni mmoja. Sasa ungesimama hapo tueleze, Musa alifunza Mungu ni mmoja, Ibrahim kafunza Mungu ni mmoja, Biblia inafunza Mungu ni mmoja, na huyo Mungu ndio Yesu. Lakini wewe umesahau, umetuambia Yesu ama Mungu alikuwa ndani ya Yesu. My question is, Yesu ndio Mungu ama Mungu ambaye alikuwa ndani ya Yesu ndio Mungu? Go back to school, then you come back to the ground. Maana ya tauhidi hajui. Leo kama angejua angetueleza Yesu ndiyo Mungu ama Mungu ambaye alikuwa ndani ya Yesu ndiyo Mungu. Unajua ni kwa nini ako na hasira? Nilikuwa Mkristo, anajua ile uongo uongo ya kupita kule, mimi najua nilikuwa huko. Sasa ananisema mapema nizie nikapitia juu, shauri yako huko, mimi sirudi, ndio nishahama. Vumilia rafiki, vumilia tu, huko sirudi. Mada ambayo iko hapa inatufundisha, je, tauhidi Mwenyezi Mungu ni mmoja ama ni wawili au ni watatu? Na huyo Mungu ndio nani? Nakupa jina alafu nikufundishe. Mwalimu wangu, naomba Qur'an 17 aya 110 kwanza, tunaanzia hapo.
A'udhu billahi minash shaitani.
Kwanza unafundisha Mungu yupi? Kwanza nikuonyeshe Mungu ndio huyu, alafu ni wangapi? Ndio tauhidi hiyo. Twende mwalimu.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sema Nabii Muhammad, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah. Kwa hivyo Mungu ambao Waislamu tunafundisha hapa ni Allah. Huyu ndio Mungu ambaye Waislamu tumekuja kumtangaza watu wamwamini. Swali, huyu Mungu ni wawili, ni watatu ama ni wanne? Quran sura ya 112 yake ni ya kwanza.
Bismillahir Rahman.
Yaani kama wewe ni mwalimu pita hivi, lakini umechanganya watu mpaka sasa hivi Wakristo hawaelewi Yesu ndiyo Mungu ama Mungu alikuwa ndani ya Yesu ndiyo Mungu. Kwani Mungu ni wawili? Ukija hapa usisahau jina Sasaka, utakuja kuota hiyo jina, alafu usemeje, ataanza kushangaa. Twende mwalimu.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema Muhammad alipokuja akaambiwa tangaza, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, si wawili. Waislamu hawana hiyo, na ndio unaona katika dini zote Waislamu peke yake ndio wako na kitu kinaitwa Islamic monotheism, kwamba Mungu ni mmoja, unique, si wawili, si watatu. Twende mwalimu.
Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema Asante.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusujudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndiyo. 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 Maliza.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mwenyezi Mungu hana mtoto wala hahitaji mtoto, hana familia, Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Maliza.
Wala hana anayefanana naye hata
mmoja. Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Mungu hana mfano, hakuzaa, hana family, wala hakuzaliwa, wala hana anayefaa naye hata mmoja. Nimekupa jina, nimekuambia ni mmoja, alafu sifa yake hakuzaa, hakuzaliwa, wala hana mfano. Sasa huyu naumvuta ambaye ni Bwana Yesu ili awe ni Mungu kwetu sisi kama Waislamu tunaamini Yesu 100%. Hauwezi kuwa wewe ni Muislamu mpaka uamini Yesu. Lakini unamwamini Yesu kama nani? Quran sura ya 6, sura ya 6 aya yake ni ngapi? 5 enda 72.
5 5
72. 72. Kwa Sura Maida. Twende.
Suratul Maida.
Naam.
Inasema 5:72.
72 inasemaje?
Inasema
ama kidogo 471 ndio nzuri zaidi.
Hiyo ndio nzuri.
Ndio nzuri zaidi, atanielewa. Hii nampatia ni kubwa. Wewe unajua bado mdogo, hebu mpatie hii maandiko fupi fupi ambayo kidogo itakusaidia. Naam, twende.
471 inasema.
Inasemaje?
Enyi watu wa kitabu.
Alafu huyu bwana akasema hati wao ndio ala kitabu. Wewe yuko hapo. Wewe ni katika wale lam yakuni alladhina kafaru min ala kitabu. Wawe ni katika wale waliokufuru katika watu wa kitabu. Unasema Yesu ni Mungu, makosa hiyo. Wewe sio mtu wa kitabu. Watu wa kitabu wanaamini Isa ni nabii. Waitikala Isa bin Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Hao ndio watu wa kitabu. Wewe ukisema Yesu ni Mungu unaingia katika kufuru. Twende mwalimu.
Enyi watu wa kitabu,
Mungu asema enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya kweli. Twende.
Inaendelea kusema Masihi Isa ibn Maryam,
Naam. Masihi Jesus the son of Mary.
Masihi Isa mwana Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza sifa yake ni Rasulullah, ni mtume wa Mungu. Twende.
Na ni kiumbe, aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu.
na ni kiumbe Yesu ni kiumbe aliumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu tu.
Alilompelekea Mariam.
Hiyo tamko alipelekewa Mariamu,
na ni roho itokayo kwake kama roho nyingine.
Na Yesu ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho zingine zetu zote zimetoka kwa Mungu.
Basi mwaminini Mwenyezi Mungu,
Mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme Unaona, Qur'an imekataza.
na mitume yake, wala msiseme watatu.
Kwa hivyo Yesu nabii.
Jizuieni itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu.
Tulia. Huyu mwalimu akasema ati Mungu alitoka mbinguni akaja duniani akakanyaga sehemu iliyoinuka, akimaanisha Yesu ndiyo Mungu aliyetoka mbinguni akaja duniani kakanyaga dunia. Wewe Biblia unasoma namna gani wewe? Hebu kitabu cha Nyakati wa Pili 6:18.
Nyakati.
Ninakwambia go back to the theology Bible. Go and study again, then you come back. Usije kurukia rukia mambo. Unarejea gari kwa mbele utabondwa. Mwalimu wangu, Je, Mungu inawezekana kuja duniani?
Nipo.
Kitabu chake sio Qur'an. Sikia your Bible.
Nyakati wa kwanza.
Mbili wa pili wa pili.
Nimefika Nyakati wa pili ngapi mwalimu?
6:18.
6:18 imefika mwalimu wangu, inasema.
Naam.
6:18 Nyakati wa pili kwenye kusikiza na kuandika.
Inasemaje?
Inasema Lakini Mungu je,
Ndio. Lakini Mungu je, yamkini
yamkini atakaa na watu duniani?
Inawezekana Mungu akaishi na binadamu duniani? Hiyo ni Biblia inauliza swali. Je, inawezekana Mungu kaishi na binadamu duniani?
Tazama, mbingu na mbingu za mbingu za mbingu hazimtoshi.
Tazama mbingu na mbingu za mbingu za mbingu Hasimtoshi Mungu.
Seuze nyumba hii
Inawezekana pia umjengee nyumba Mungu akae ndani. Wewe namna gani pastor? Wallahi gahli wa gahli wa yeye. Mungu anauliza, je, inawezekana Mungu akaishi duniani na binadamu? Hii ni Biblia inauliza swali. Kisha unapatiwa reference, unaambiwa mbingu Na mbingu ya mbingu haimtoshi. Je, itawezekana umjengee nyumba? Fungua akili, haiwezekani. Yesu Waislamu tunamwamini, kitabu aliyopatiwa tunaamini kinaitwa Injili. Uislamu tunaamini mia kwa mia ni kitabu cha Mungu. Tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu aliyetumwa na Mungu kwa wana wa Israeli. Hii ndio imani ya Kiislamu. Lakini kumpatia sifa ya Mungu, Mungu amekataa. Sasa rudi ndani ya Qur'an sura ya 5 aya yake ya 72.
5:72 kitabu cha Qur'an nasema,
Naam.
na makafiri wanasema, ngoja nifike mwalimu, sije nikatoa makosa.
Naam. Twende.
Inasema bila shaka wamekufuru wale waliosema
Bila shaka. Sasa Qur'an inawaita wamekufuru wale wanaosema,
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni Yesu. Ukisema Yesu ni Mungu unakufuru. Kuna watu ambao wanasema Waislamu hutukana watu kuwaita makafiri. Kafiri sio matusi. Listen to me. Hata Biblia imewaita makafiri, na ukitaka andiko nitakupatia. Kafiri sio matusi. Kafiri ni sifa, is a title, kama vile makanga, dereva, daktari, mwalimu, ni title. Ukiacha ukafiri ukaamini, hiyo jina inaondoka. Kwa hivyo hata Muislamu akipinga Qur'an, akampinga Mtume Muhammad, anakuwa ni kafiri. Kwa hivyo kafiri sio watu maalum, ni mtu yote anayepinga maneno ya Mungu anaitwa kafiri. Kwa hivyo sema tu Waislamu wanapenda kuwatukana watu, la, nitakupa andiko ndani ya Qur'an inasema wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu ni Masihi, yaani Yesu mtoto wa Mariamu. Je, Biblia inasema namna gani? Ni makafiri au sio makafiri? Yuda 1:4. Hii usiye kafiri si matusi, ni sifa, kama vile dereva, makanga, mwalimu, daktari, ni sifa tu. Ukiacha ukafiri ukaamini, unaondoka, unaitwa muumini. Twende mwalimu. 1:4
Yuda 1:4.
inasemaje? Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kuna watu waliojiingiza
Muda.
kidogo mwalimu, kijitabu kidogo hichi kidogo.
Haya,
Karibu na Ufunuo.
Karibu na Ufunuo. Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Yuda 1:4
Nimefika mwalimu. 1:4 nasema
inasemaje?
kwa maana
Biblia inasema kwa maana
kuna watu waliojiingiza kwa siri,
kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu hao waliandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri
Sio Qur'ani hiyo, ni Biblia. Hao watu wakaitwa makafiri katika Biblia. Sasa hao makafiri kazi yao ni gani?
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Jambo la kwanza, wanabadilisha neema ya Mungu kwa ufisadi.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Nao hao makafiri, yaani wanasema Mungu hayuko peke yake. Ukisema Mungu ako na mtoto, Mungu ni wawili, Mungu ni watatu, Biblia inakuita wewe ni kafiri. Kwa hivyo ili usiwe kafiri, unafaa kuamini Mungu ni moja. Hiyo ni Biblia. Swali, je, Yesu ni Mungu au kafundisha Mungu ni moja? Mwalimu wangu, kitabu cha Marko 12 aya yake ni 28.
Nipo Marko
Pastor ametuambia hapa Yesu anastahili. Ni kwamba hajasema anastahili nini, lakini mimi najua because najua nilikuwa Mkristo. Aliposema Yesu anastahili, mimi najua amemaanisha nini. Waislamu wengi hawajaelewa. Mimi nilikuwa Mkristo, najua amemaanisha nini. Anasema Yesu anastahili, angemalizia anastahili kuabudiwa. Kama ni uongo njoo sema ni uongo.
na wanamtungia nyimbo
Anastahili kuabudiwa, anastahili oh Yesu, anastahili kuwa haleluya. Swali, Yesu nafaa kuabudiwa kweli kama vile pastor unamwabudu anakuabudu? Twende mwalimu. 28.
12:28 kitabu cha Marko inasema, na mmoja wapo waandishi akafika
Naam. Na mmojawapo wa waandishi akafika,
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema,
ndiyo, akatambua mafundisho ya Yesu ni mazuri, akamuuliza,
akamuuliza, katika amri zote
katika amri zote za Mungu,
ni ipi iliyo ya kwanza?
na Wakristo wanajua Musa alipatiwa amri 10, 10 commandment aliyopatiwa na Mungu. Na ya kwanza yasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Yesu alipokuja anaulizwa katika amri za Mungu ni ipi ya kwanza? Yesu anasemaje?
Yesu akamjibu akamwambia, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Yesu akajibu akasema, amri ya kwanza ndiyo hii, sikizeni enyi wana wa Israeli, sio Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wetu, including Jesus himself.
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ni ngapi? Sasa huu pastor ukija hapa utuambie Yesu kadanganya, Mungu si moja. Muhammad amesema Mungu ni moja, Yesu amesema Mungu ni moja, naye Musa anasemaje? 21 Kutoka.
21 Kutoka inasema
Alafu pastor akija tuambie aliyemfundisha Yesu ni Mungu ni nani? Ama Mungu ni wawili ama ni watatu? Ametoa wapi? Twende mwalimu.
21 Kutoka inasema Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
Inasemaje? Mungu akanena haya maneno yote akasema nini?
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mimi ni Bwana Mungu wako. Asante.
Usiwe
Usiwe
na miungu mengine
usiwe na miungu mingine
ila mimi.
mimi. Musa amesema Mungu ni moja. Muhammad kasema Mungu ni moja. Yesu akasema Mungu ni moja. Wewe mchungaji kusema Yesu ni Mungu ulitoa wapi? Yesu mwenyewe anasemaje? 17:20 Yohana.
17:20 kitabu ni cha Yohana.
Kitabu cha Yohana.
17:20 nimefika mwalimu.
Naam.
20 nasema 17:20.
Inasemaje?
Hatari. 17:20 Yohana 20:17.
Ama 20:17. Page kwanza hapo.
20:17 inasema
Alafu mimi niko na swali moja tunakuachia kwa andiko, ukija hapa uijibu. Si unasema Yesu ndiye anafaa kuabudiwa. Yesu ndio Mungu, aliandaa mwili, akakuja akauchukua ule mwili, akaingia ndani, kazaliwa, ndio Mungu. Na swali nakuachia hapa. Ukiijibu na kuwa Mkristo leo. Hiyo najitolea. Na Waislamu wote nitawahubiria wao wa Kristo.
mimi
Alafu wewe ndio pastor, unapiga tisa, unachangisha, unachukua sadaka wewe. Mimi
na hiyo gari pia achukue.
Wewe mwalimu wangu. Yaani wewe angalia, mimi nakuwa mchungaji. Nitakuwa tunakuhubiria hawa watu. Wewe unachukua sadaka tu. Hebu angalia Waislamu wote, misikiti yote hapa itakuwa ni kanisa yako. Ukijibu hiyo swali yangu. Twende mwalimu.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akasema usinishike kwa sababu sijapaa kwenda kwa Baba, lakini
lakini enenda tu kwa ndugu zangu kawaambie.
enda kwa ndugu zangu ukawaambie. Yesu anatumana kwa ndugu zake. Swali, ushakusikia Mungu ako na mandugu? Ushasikia Mungu ako na mabrothers? Hebu niambie, unakaa Mariakani alafu brother yako ni Mungu. OCS anakuambia nini?
Hawezi kuambia,
Hata ukipanda gari hapa kwenda Mombasa haufai kulipa. Ukiingia kwa matatu makanga akwambie lete pesa, unamwambia wewe chunga. Unajua brother yangu ni Mungu, utampigia simu akutoe roho. Atafanya heshima. Yesu asema enenda kwa ndugu zangu ukawaambie. Ina maana Yesu ako na mabrothers. Na sisi Waislamu tunaamini Waislamu wote ni mandugu, ama sivyo Waislamu? Na Yesu alikuwa Muislamu wenzetu. Kwa hivyo Yesu ni ndugu yetu Muislamu, alafu ni Mungu yako wewe pastor. Kwa hivyo ukiona Muislamu akitembea ujue ni brother ya Mungu yako.
anafaa mheshimu.
Muislamu akiingia kwa gari wewe unasimama. Basi kama uniheshimu mimi, huyo Mungu wako afaa wachana naye. Twende mwalimu. Twende.
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu,
Asante. Twende. Yesu asema mimi naenda kwa Mungu wangu, naye Mungu wangu.
naye ni Mungu wenu.
Hala, Yesu asema Mungu wake ndio Mungu wetu. Kwa hivyo mimi na wewe pastor na Yesu, Mungu ni moja. Sasa wewe umetoa wapi kusema Yesu ndio Mungu?
17:3.
2:21 kitabu cha Luka.
Aya 2:21.
Swali yangu iko hapo.
2:21 kitabu cha Luka.
Swali yangu iko hapo pastor.
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Sikiza kwa makini. Now, hata tunaambiwa Yesu alipozaliwa after 80 days ameenda kutahiriwa. Maliza andiko.
aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Kabla swali nauliza, Yesu baada ya 80 days ameenda ametahiriwa. Swali, huyu daktari Aliyemtahiri Mungu alikuwa ameumbwa na nani kama Yesu ndio Mungu? Mungu yuko na 80 days, ameenda ametahiriwa. Huyu daktari aliyemtahiri Mungu alikuwa ameumbwa na nani kama Yesu ndio Mungu? Imeeleweka hiyo chairman? Unacheka?
Yaani kiumbe anatahiri
Unajua bwana amekasirika, anasema sasa kaa, sasa kaa, sasa kaa. Ndio maana ukija hapo ujibu huyu daktari aliyemtahiri Mungu ambaye ni Yesu alikuwa ameumbwa na nani? Na Yesu kuna 8 days. Na huyu daktari ashaenda amesoma akapita mtihani akawa daktari tayari.
Haoni aibu kukata zungu.
Unafanya mchezo wewe. Yesu hawezi kuwa ni Mungu. Yesu, imani yetu Waislamu tunaamini ni mtume wa Mungu. Hebu 61:6 Qur'an.
Anakata zungu.
61:6 Qur'ani.
Allah anaripotia wakumbushe Waislamu, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israil inni
Nimefika mwalimu.
Mohamed.
rasulullahi.
Ilaikum.
Sasa mkanage tunawaachia wao alafu wanatulalamika.
Soma tafsiri yake malize nipatie chairman.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Maiki ni wafungie vyombo waje washike maiki.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Wacha tuambie hata sishike maiki tena.
Basi imani ya Kiislamu tunamheshimu Yesu, tunampenda Yesu, ni mtume wa Kiislamu, kapatiwa Injili, katuma kwa wana wa Israeli.
kwenu. Israeli.
Sio Qur'ani tu, hata Biblia. Yesu ni mtume, katuma kwa wana wa Israeli. 17:3 Yohana
17:3 kitabu cha Yohana nasema, na uzima wa milele ndio huu,
inasemaje? Yesu asema na uzima wa milele ndiyo huu, si wanijue mimi, wakujue wewe.
wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ehe. Mungu ehe, na uliye. Kwa hivyo imani ya Kiislamu, Yesu ni mtume, na ushahidi wa vitabu iko wazi. Pastor, usichanganye watu, chunga moto. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mwenye akili anaweza kutofautisha katika elimu bora na bora ya elimu.